Bwana, mambo vipi?
Bwana, kwa poa, niambie Mola mwenyewe.
Dakika 90 zimetamatika, hatimaye mnyama Simba anapoteza kwa goli 2-1. Umeonaje kiwango chao? Maana mtani alikuwa anakuona wewe ufiki mbali, lakini hatimaye leo anapoteza mechi ya pili mfululizo.
Mwisho wa siku kama nilivyokuambia, huu ndo mpira. Kundi ambalo lilikuwa linaonekana rahisi, mwisho lishakuwa gumu. Lakini mwisho wa siku labda tuangalie kwamba timu yao sio mzuri sana, kwa sababu kama ingekuwa na timu nzuri wamepoteza nafasi nyingi sana za kufunga. Lakini kama nilivyokuambia, hii timu yao ilikuwa bora zamani, lakini sasa hivi sio bora tena. Na ndio maana wafunga mechi mbili mfululizo, na ile nafasi ya kusema watapata alama 6 wakiwa nyumbani, maana timu ambayo inaonekana dhaifu ndio ile. Mwisho wa siku ishachukua alama zake 3, wajipange mwakani. Kwa kundi lile hawezi kuingia robo finali.
Kwa mpinzani aliyokabiliana naye umemuona, lakini ni mpinzani alikuwa mgumu kiasi gani?
Yule mpinzani ni mgumu kwa sababu nilikwambia kama alipata sare Esperance de Tunis, lazima nyumbani kwake ashinde, na kile ambacho alikuwa anakiamini lazima kitokee. Kama timu ambayo imekwenda ugenini imepambana, imepata alama 1, kwani kwake kosa alama 3? Na mashindano ya CAF kila mmoja anajivunia nyumbani. Kama walipata alama 1 ugenini, ilikuwa lazima wapate 3 nyumbani kwao.
Kwa kiwango cha mpinzani unamuona kabisa akitua Benjamin Mkapa anachomoka au anachomeka?
Mimi nachokuambia kwamba washapoteza taswira ya kwenda kwenye hatua ya robo finali, kwa sababu kama wamefungwa mechi mbili mfululizo, ambapo timu ambayo ilikuwa inakuonyesha kwamba unaweza kuchukua alama 6 ilikuwa ndio ile. Sio, unanielewa? Timu ambayo inaonyesha katika lile kundi lao wanaweza kuchukua alama 6 ni ile. Mwisho wa siku wameshachukua alama 3. Na maana hata kama kujua kufunga nyumbani wao tayari wana pointi 4. Kwa hiyo mwisho wa siku wamalizie ratiba, lakini kusema kwa mazingira yale watakwenda robo finali, kwa sababu walisema tu kuna timu tushawahi kuifunga nje ndani. Walikuwa Vipers wa Uganda, lakini katika safari kwenye lile kundi Vipers wa Uganda haipo. Maana yake wana timu zote ngumu. Kwa hiyo ninachokiona mimi kama mshabiki, kama mchambuzi, naona moja kwa moja wameshafeli katika huu msimu. Kama
Wanaamini lakini mechi na Express di Tunisi watapata matokeo ya nje ndani.
huwezi kuwafunga mjendani, ile kesho kuwafunga mjendani. Unajua mechi 3 za nyumbani ndio zinakupa mwelekeo. Katika mechi 3 za nyumbani washapoteza moja, na maana nyumbani wana mechi mbili, mechi mbili maana yake ni alama 6. Nani ambao unaona wanaweza kuchukua tena alama zao ugenini wale? Unaona katika timu, katika zile timu ambazo unavyoziona, timu gani ambayo Simba anaweza kuchukua alama 6 ambao akampiga nje ndani, timu gani ambayo unaiona?
Kwa Express di Tunisi wanaweza wakapata wakazivuna hizo kwa sababu ya ubora wa Simba. Inaonekana kipindi cha pili walirudi kivingine kabisa.
Mimi unachokiona wewe sikioni mimi, kwa sababu jana unazungumzia Express Tunis ndio timu ambayo imepata alama 1 Angola, kwa Atletico ya Angola wamepata alama hii 1. Sasa unasemaje Simba wataifunga nje ndani hiyo timu ambayo timu imefunga Simba Tanzania imekwenda kukadhiwa kwao? Unasemaje kwamba Simba atapata alama 6? Haiwezekani. Mwisho wa siku washapotea. Wanaweza kushinda, lakini kikubwa ni kufuzu. Unajua kikubwa ni kufuzu. Unajua kajua washinda, lakini je, utafuzu? Kama ushapoteza alama 6 michezo miwili, nyumbani imefungwa mmoja, ugenini imefungwa mmoja, unafuzu vipi katika hatua ya robo finali? Kwa sababu anasema imeshawahi kutokea. Hatukatai kwenye mpira hivyo vitu vinawezekana. Lakini je, ratiba imekaaje? Ratiba ilivyokaa maana yake Simba anafuata Esperance ya Tunisia. Maana yake akaifunge, sawa? Afu naye Benjamin Mkapa aje kuifunga, awe na alama 6. Baadaye aje kucheza mchezo wa mwisho na ambao leo awe na alama 9. Wewe unaona gap linawezekana kupatikana? Haliwezi kupatikana. Mwisho siku washaanza vibaya mashindano, lazima wahakikishe kwamba mwaka huu robo finali tutaiona kwenye mwaka.
Inaonekana ni wazi kijiti wanawachia nyinyi sasa, mpambane nacho.
Hata sisi tunasema tuko katika hatua nzuri, lakini wewe usema moja kwa moja tumefuzu kwa sababu bado mechi nyingi sana, mechi nyingi sana zimebaki. Kwa hiyo bado sisi tuna alama zetu 4, tumeonyesha mwanga ambao tunaweza tukafuzu, lakini sio kwa tumefuzu moja kwa moja, isipokuwa katika mazingira nini? Mazingira mazuri. Tuna alama 4 kwenye kundi, anaongoza na alama 4, wametosha kwa magoli, lakini wenzetu wamepotea zaidi kuliko sisi.
Inaonekana Yanga ni timu ambayo inacheza kimikakati. Ukiangalia Simba waliosafiri kule ni watu wanne tu, CEO, mwenyekiti wa bodi pamoja na jopo la kina CPA Samasudi, ni watu wanne tu ndio waliosafiri na timu. Lakini ukiangalia Yanga ni timu ambayo inasafiri na full squad ya uongozi.
Labda nikwambie kitu kimoja, sisi tumejipanga katika mpira, umeelewa? Na huwezi kujipanga kwenye mpira bila kuwa na uongozi bora. Kwanza muwe na uongozi bora, pili muwe na timu nzuri. Kama timu inafanya mambo mawili kwa wakati mmoja, hiyo timu maana yake haijajipanga. Unafanya mkutano mkuu wa klabu, unafanya mechi ngumu, wakati wale viongozi katika leo wawe kule kuhakikisha timu yao inafanya vizuri. Lakini mwisho wa siku waliokwenda kule sio viongozi. Kiongozi anapokuwa kwenye pichi anatoa hamasa, anahata hiyo sio kulalamika kwamba Yanga viongozi wao wanaonekana kwenye mechi, viongozi wetu hawaonekani. Mwisho wa siku inaweza kutokea mambo. Kiongozi ukiwa kwenye mechi unatoa hamasa kwa wachezaji muda wa mapumziko, lakini wewe timu iko nyumbani, leo timu imefungwa. Wachezaji sasa kwa wakiwa wale wako na nani kule? Kama CEO yuko huku, mwenyekiti yuko huku, msemaji yuko huku, anahamasisha nani wale?
Wako na magoli kule.
Magoli bado mtu mmoja atosha. Akili za watu wengi huwezi kuchanganya na akili ya mtu mmoja. Lazima uongozi mzima ujue unakitaka nini. Ndio sisi tunapotuona Yanga Afrika. Viongozi wanakwenda kuipatia tukiwa uwanja wa Taifa, tukiwa Mbeya, tukiwa viongozi Yanga hapo pamoja na timu. Kwa mchezaji anapomuona viongozi lazima anakuwa na hamasa kuendelea timu yake pamoja inapata alama 3.
Mtani unamuona anapasuka tu.
Mtana anashapotea.
Mimi nakwambia kama alikubali kufungwa Benjamin Mkapa na Atletico ya Angola, pale alipoanza kupotea, nilikuwa najua moja kwa moja hawezi kuchomoka ile mechi ya leo. Timu ambayo imekwenda ugenini Uarabuni inapata alama moja, ule ifungaje kwao? Wangaonekana timu ambayo moja ya ovyo sana, lakini kama walipata alama moja Tunis kwenye mashabiki wa Kiarabu napata alama moja, unakuta kuchukua alama tatu na nyumbani na Simba.
Mzungumzie yule jezi namba 11 wa Stade Malien.
Wachezaji wazuri, mfumo wao nimeupenda kwa sababu Simba alikuwa anapossess mpira wala anapiga counter. Wacheza mipira staili tofauti. Simba itegemea ataweka wale mpira chini, wao mpira chini wanapiga ndefu, wanakimbia, wanafunga magoli. Mwisho wa siku Simba apoteza alama 6 katika michezo miwili, bye bye. Unaambia kwamba watachukua alama 6 ndani ya michezo iliyobaki wamfunge mtu ndani. Hilo jambo mimi silioni kama mtu wa mpira.
Shukrani sana.
Asante.